Mtono. Ninaanza kuangalia gazeti la Mtanzania. Fikra ya kinifu Lowassa kueleza joto rais UKAWA asubiriwa kujiunga Chadema. Kamati kuu ya dharura ya itisho da maandalizi ya kumpokea yakamilika. CUF ya bariki mgombea urais UKAWA. Chama cha ACT Wazalendo cha tamba kwenda kivyake uchaguzi mkuu. Habari kwa urefu katika ukurasa wa 4. Obama aga akikumbusha alivyoibiwa begi Kenya. Ni habari kutoka Nairobi, Kenya. Rais wa Marekani Barack Obama amemaliza ziara yake ya siku 3 nchini Kenya huku akieleza namna alivyowasili nchini humo miaka 27 iliyopita na kukutana na masahibu mbalimbali ikiwemo tukio la kuibiwa begi lake uwanja wa ndege. Ni habari inaendelea katika ukurasa wa 3 gazeti la Mtanzania. Ukurasa wa pili, mgombea Chadema afa ghafla Zanzibar. Mgombea ubunge kupitia chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Zanzibar, Bikwao Hamad amefariki dunia baada ya kuugua ghafla muda mfupi baada ya kumaliza kujieleza kwa wapiga kura. Wanahabari wasaidie uchaguzi huru, yasema UN. Ni habari katika ukurasa wa pili, na katika ukurasa pia Rais Kikwete ziarani Australia. Ukurasa wa tatu, Rais Obama aga akieleza alivyoibiwa begi lake Kenya. Kone habari inaandikwa ikitokea ukurasa wa kwanza wa gazeti la Mtanzania. Lakini katika ukurasa wa 4, Lowassa kueleza joto rais UKAWA, ni habari inaandikwa joto la kumsubiri kada wa CCM kujiunga Edward Lowassa kujiunga na Umoja wa Katiba ya Wananchi UKAWA limepanda kwa kasi, ambako jana walisubiri tangazo kujiunga na Chadema. Joto hilo lilichagizwa zaidi na taarifa zilizotolewa na Jukwaa la Wahariri Tanzania zinazosema UKAWA wangekutana na wahariri na waandishi wa habari jijini Dar es Salaam jana. Ni ukurasa wa 4. Na katika ukurasa wa 5, BVR da yageuzwa biashara, namba zauzwa vituoni, ni habari kutoka Dar es Salaam. Uandikishaji umeibua sura mpya baada ya baadhi ya wananchi kuanzisha biashara ya kuuza namba za nafasi ya kujiandikisha katika BVR Dar es Salaam kwa shilingi 5,000 hadi 20,000. Ni Mtanzania. Sauti ya Watu Tanzania Daima, Lowassa kutua Chadema aweka roho juu CCM wafuasi wake, UKAWA wafanya vikao vizito, ni habari katika ukurasa wa kwanza kwa urefu. Katika ukurasa wa 5, Mwigulu Mfutakamba wavuruga CCM, habari hii inaandikwa katika ukurasa wa pili. Kampeni ya kura ya maoni kuomba kuteuliwa kupeperusha bendera ya CCM katika nafasi za ubunge kwenye uchaguzi mkuu wa Oktoba mwaka huu zimeshika kasi, huku baadhi ya vigogo walioko serikalini wakilalamikiwa kukiuka kanuni za chama hicho. Ukurasa wa 3, Heche Matiko maleza tofauti, ni habari kwa urefu. Ni washindi katika kura za maoni ndani ya chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, John Heche na Esther Matiko wameahidi kuvunja makundi yao na kushirikiana wakati wa kampeni ili chama hicho kiibuke na ushindi wa kishindo. Ukurasa wa 4, kuandikishwa BVR ni shilingi 5,000, ni habari ambayo tayari nimekusomea. Lowassa kutua Chadema ni waziri mkuu wa zamani Edward Lowassa na Umoja wa Katiba Wananchi UKAWA wamekiweka Chama cha Mapinduzi roho juu kutaka kujua kinachoendelea kwa pande hizo mbili, ni habari katika ukurasa wa 5. Ni Tanzania Daima. Raia Tanzania, Lowassa awagawa CUF Chadema. CUF wakutana Zanzibar, Chadema washinda Bahari Beach. Mpango wa kumtangaza jana wakwama, taarifa kutolewa leo, ni habari katika ukurasa wa kwanza kwa urefu katika ukurasa wa 4. Kura za maoni, mbunge abwagwa awakasirikia wapambe wake, awanyang'anya pikipiki. Msindai ajitwisha msalaba wake, achana na Lowassa, ni habari katika ukurasa wa kwanza. Mbunge anayemaliza muda wake Salvatore Machemli amekuwa mbunge wa kwanza wa jimbo kutoka Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kubwagwa kwenye kura za maoni zinazoendelea ndani ya chama hicho. Zitto asema ACT itasimama peke yake, ni habari inasema kiongozi wa chama cha ACT Wazalendo Zitto Kabwe amesema chama hicho hakitaungana na kingine chochote kutokana na misingi waliojiwekea. Na nikiangalia katika ukurasa wa 3, BVR bado ni changamoto da na Rais Kikwete ziarani Australia, ni ukurasa wa 3 gazeti la Raia Tanzania. Na katika ukurasa wa 4, Lowassa awagawa CUF na Chadema. Mpango wa Chadema kumtangaza kada wa CCM Edward Lowassa kujiunga na chama hicho uliotarajiwa kutekelezwa jana umekwama, huku kukiwa na taarifa za mgawanyiko ndani ya Umoja wa Katiba ya Wananchi UKAWA. Wa Korea kujenga kiwanda ndani, gazeti la Raia Tanzania. Nipashe Mwanga wa Jamii, urais UKAWA kimeeleweka, ni habari katika ukurasa wa 8. BVR da giza nene, Kinondoni waandikisha 94,000 kwa siku 4. Ilala 157,000. Ni habari katika ukurasa wa sita wa gazeti hili, lakini ikianza katika ukurasa huu ikisema zikiwa zimebaki siku 4 kabla ya kumalizika kwa mchakato wa uandikishwaji wa wapiga kura katika daftari la wapiga kura kwa kutumia mfumo wa BVR jijini Dar es Salaam, malengo yaliyowekwa na NEC ya kuandikisha watu milioni 2 yanatia shaka kama yatafikiwa kutokana na kasoro kadha zinazoendelea kujitokeza. NEC msajili wa vyama wamwogopa Magufuli ni habari inaandikwa katika ukurasa wa ndani gazeti la Nipashe. Na katika ukurasa wa tatu, mipaka ya majimbo mapya ya uchaguzi utata. Wakati kazi ya kuandikisha wapiga kura katika daftari la kudumu la wapiga kura ikielekea katika hatua za mwisho, imebainika kuwa baadhi ya wananchi hawafahamu mipaka ya majimbo yao yaliyogawanywa. Na nikiangalia katika ukurasa wa nne, mkandarasi akwamisha ubomoaji ghorofa, ni habari inaandikwa katika ukurasa wa nne wa gazeti hili la Nipashe. Kwa ufupi yaliyoandikwa kwenye gazeti hili. Uhuru nalo linaongozwa na habari kura za maoni, CCM viti maalum moto, Rwakatare, Kairuki, Zainab Bulu waibuka kidedea, Zari na Madabida, Janet Masaburi wapigwa chini. Habari katika ukurasa wa nne. ACT Wazalendo yagoma kujiunga na UKAWA, Zitto adai wanatofautiana kiitikadi, maadili na miiko ya uongozi, awashangaa kushindwa kumpata mgombea urais hadi sasa. Habari hii inaandikwa katika ukurasa wa nne gazeti la Uhuru.